Wewe, ngoja. Nimesha kuona shehe. Sasa ulikuwa unakimbia unaenda
Unajua
eh? Hivi kweli kaka wewe ni wa kutudanganya? Nafanya kazi benki, hii mishahara haijaingia, watu hawaja, kuna shida nyumbani uje. Hivi ndio kazi ulizonazo. Hivi nikifika kule nyumbani kule kijiji kaambia yule jamani mtengeneza masigiri. Unaongea mbele ya baba na mama, mimi nafanya kazi benki, 10,000 tu na kushinda kutuma kweli? Haya, hii ndio benki. Au mimi naona. Hii si misigiri jamani. Hata kama kule kwetu hayapo, ila hii misigiri si mafiga ya. Hivi. Yaani kaka nikwambie, nisikilize kitu kimoja. Kama unapitia changamoto unazungumza kwamba bwana kaka, mimi maisha nilionayo huku kwa kweli ni magumu. Tunaelewa, tunajua tunakusaidiaje. Sasa wewe unaropoka ropoka nafanya kazi benki. Haya, nipe pesa sasa nirudi nyumbani. Maana nimetumia nauli kukupata tu, nimetumia ujanja. Maana ningekwambia kwamba kaka yangu mdogo wako unakuja usingekubali. Wewe unavyofanana. Na itabidi niangalie kameraman tupige picha kwa pamoja niwapelekee kule wazee waone. Miaka 7. Wewe ni kazi tu za benki, ni kazi za benki. Gari kwa. Gari huna, ukute hata ya majiko sio ya kwako, umeajiriwa. Hivyo kwa hata familia unayo kweli wewe? Sije tu tukalime tu kule. Mashamba ni mengi alituachia mzee. Mzee wa ukoo, mzee Kalimani. Haya, niambie sasa, una ratiba gani? Nimefika.
Mimi ratiba sina.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi tu pale nilikuwa natafuta kiki. Hapa mjini si tunaishi kwa kiki.
Sasa taondoka na wewe.
Eh?
Napiga simu nyumbani kama huna nauli. Nauli zitapatikana. Mimi ni katibu wa ukoo. Tuna muda mrefu hujai. Pesa itatumwa na muhasibu, tunaenda wote. Hata kiti cha kukaa hujanipa. Unakimbia kimbia tu.